Sababu mmesema, tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Pigo lifunikalo litakapopita halitafikia sisi, halitatufikia sisi, kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu, tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli.
Ehe. Halitatufikia. Ehe. Ehe. Hapo. Hapo. Haleluya. Sasa lazima ujue hao watu. Na ndiposa unaona watu hawawezi kunipenda, hawatanipenda. Maana hawa watu wako ndani ya kanisa na wanaabudu miungu zao, na hawa ndio wanatesa kanisa. Maana ukikaa na wao, hata ukiwa mgonjwa, anaweza kakuambia usiombewe, huyu hana kipawa, wacha nikupeleke kwa maombi. Unanipata? Sasa ukipelekwa kwa maombi, nataka niwaeleze mambo hawa watu vile wanafanya. Ukipelekwa kwa yale maombi, usifikiri utafaulu. Ataenda akuombee na akutoe katika moyo wa mchungaji ambaye ndio ako na mafuta ya kukuponya, ako na moyo wa kukubariki. Haleluya. Na ndipo unaonaga watu wote walioenda katika maombi hizi za nyumbani hizi hawatakagi wachungaji wa Mungu, manake wale watu ni wale wale. Haleluya.
Amen.
Kanisa la Mungu, kama ni nabii na mimi ni nabii, lazima tupatane, maana roho ni mmoja. Haleluya. Kama wewe ni mtume, lazima upatane na mtume, maana mnafanya katika ofisi moja. Haleluya.
Amen.
Kama wewe ni mchungaji pastor, lazima usikizane na pastor. Haleluya.
Amen.
Na hizo karama zote lazima usikizane na apostle, maana yeye ndio ako na kifunguo. Haleluya.
Amen.
Sasa ukisikia mtu anarukaruka, wewe jua huyo mtu ni wa pale pale, na hawezi kufurahia injili ambayo ni ya mafuta. Haleluya.
Amen.
Na hiyo ndio kitu unaona saa hii watu wengi wanateseka, na ndio kila mahali wako kwa barabara. Hai, nasikia kuna mwingine amekuja anaona mpaka mchawi. Mimi wanaeleza nyinyi kitu moja, muelewe. Wachawi, kama unataka kupigana na mchawi mpaka uwe na mafuta. Haleluya. Mpaka uwe na nini? Na mafuta. Mchawi anafunga siku 40 kwa kila mwaka. Haleluya. Anafunga kama nabii kwa kila mwaka anafunga, na akifunga wakiua ng'ombe Disemba, hizi ng'ombe zenu mnazipenda sana za get together. Ile ng'ombe ikishauliwa, kuna mtu amefungiwa na amewekwa target. Tunanielewa? Na target yake, nyinyi mtaenda mkule nyama hizo, wewe utakuwa umeenda katika madhabahu zao, na watakuwa wamekuchuzi kabla hawajaua ile ng'ombe, watakuwa wameeleza ni kitu gani itafanyika. Nyinyi mnaenda tu sherehe, hai, nataka kujua na ukoo na ujue ile ng'ombe kabla haijauliwa kuna mbuzi imefanya nini? Imeuliwa, imezungumziwa maneno na imeambiwa hii mtu akikuja siku fulani, akikuja nyama tu tumpumbaze miezi 6 asisikie kama yeye ni mgonjwa. Miezi 6 ikisha ndio sasa unaanza kuwa mgonjwa. Bwana asifiwe sana. Wale watu wako na siri kubwa. Sasa wewe, juzi tulikuwa nazungumza hapa,